Nidhamu, hakuna viroja.
CCM oye! Mwambie jirani yako yajayo. Kwa ndugu vijana, nikianza na kipengele cha vijana, katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu tunakwenda kuongeza ajira za vijana, na ajira hizi zinaongezwa katika mfumo rasmi, sekta rasmi na sekta zisizokuwa rasmi. Wapo vijana Zanzibar wana elimu nzuri, wana exposure, wana experience ya mambo mbalimbali. Ilani ya uchaguzi inakwenda kuanzisha miradi ya kimikakati ambayo itawapa nafasi vijana hawa kwa elimu zao, kwa uzoefu wao, kupata ajira na kujiajiri kupitia miradi hii. Lakini pia tunafahamu hapa Zanzibar wapo vijana ambao wao yawezekana hawajabarikiwa hiyo elimu, hawajabarikiwa huo ujuzi, lakini wamebarikiwa vipaji, talanta mbalimbali. Wapo wenye talanta za sanaa na wapo wenye talanta za michezo. Kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, mageuzi makubwa yanakwenda kufanyika kuhakikisha sanaa na michezo vinakwenda kuwaajiri vijana wengi wa Kizanzibari ambao wana vipaji katika maeneo haya. Lakini tunafahamu huwezi kuzungumzia uchumi wa Zanzibari bila kuzungumzia uvuvi. Ni kweli sekta ya uvuvi inaajiri watu, lakini bado haijaajiri watu wa kutosha. Kwa hiyo zana za uvuvi, maarifa na ujuzi wa uvuvi, vyuo vya uvuvi vitakwenda kuwekewa msingi na uwezo mkubwa, ili kila ambaye ataamua kufanya shughuli ya uzalishaji kupitia uvuvi, basi tija yake, faida yake viweze kuongezeka zaidi anavyofanya sasa katika kazi hii. Na haya yote yameelezwa vizuri katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Najua wapo watu ambao hawaamini, hawakubali na bado wana ndoto kwamba eti Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuyafanya haya ambayo kimeyafanya sasa. Ndugu zangu, hii CCM inayoahidi mambo haya ndiyo CCM iliyojenga mashule tunayoyaona. Hii CCM inayoahidi mambo haya ndiyo iliyojenga hospitali mnazoziona. Hii CCM inayoahidi mambo haya ndiyo imejenga umoja na mshikamano wa Wazanzibari wakati wote. Na hii CCM inayoahidi mambo haya ndiyo imejenga demokrasia na mfumo wa vyama vingi ambao watu wamepata jeuri ya kuitumia kutukana mpaka chama kinachoongoza serikali. CCM oye! CCM safi! Kwa leo tunapokuja kwenu, tunawaleteeni habari njema za mgombea wetu wa urais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtu mweledi, mtu jasiri, mtu mzalendo, mtu mkweli, mtu mbunifu, asiyekuwa na mawaa. Piga makofi kwa Hussein Mwinyi. Wapo wanaomuita majina ya kejeli, wengine wanasema eti Hussein ni mtalii. Wale wanaomuita Hussein ni mtalii, bora mtalii anatuachia dolari, wao ni wazururaji kabisa, hawana faida na sisi. Ni bora ya mtalii akija anakula kwenye hoteli zetu, anachangia uchumi wetu. Bora ya mtalii analeta dolari zinasaidia vijana wetu. Bora ya mtalii anachangia pato la taifa letu. Je, mzururaji ana faida gani katika Zanzibar hii? Watalii oye! Kwa hiyo wanatangazia dunia kwamba kumbe ili utalii wa Zanzibar ukue, mtu anayependa utalii, anayejua thamani ya utalii, anayejua faida za utalii ni Hussein Ali Mwinyi, hakuna mwingine. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wanaendelea kusema Ya kwamba Hussein mwenyewe mtu mpole, ana maamuzi gani atafanya nchi hii? Hawa watizama. Kwa hiyo ukitaka kuwa rais unakuwa mkali, unavuta bangi, unaangusha vyombo ndani, unavunja makabati. Ukitaka kuwa rais mke wako sharti awe na manundu, unampiga kutwa mara tatu. Ukitaka kuwa rais majirani zako wewe wameshakereka kwa vurugu zako kwa sababu tu wewe unataka urais. Hulka ya Hussein ni mpole kwa muonekano, ni jasiri kwa sifa zake, mweledi kwa maamuzi yake, mzalendo kwa nchi yake, mshirikishaji katika ufanyaji wa mambo yake, na mtu ambaye ametanguliza mbele maslahi ya nchi yake. Sio mtu wa mbwembwe, sio mtu wa kunyanyua mabega, sio mtu wa kutishatisha watu, sio mtu wa mikwara. Ni mtu anayeamini katika umoja, mshikamano, utawala wa sheria, utawala wa katiba, na anayeamini kwamba Zanzibari ni ya Wazanzibari na yeye ni kiongozi tu wa Wazanzibari. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Yeye sio sawa na wale wengine ambao wanadhani bila wao Zanzibar haipo. Yeye sio sawa na wale wengine ambao wamejitangazia ushindi kabla ya uchaguzi. Yeye sio sawa na wale wengine ambao ni bora watu wauane lakini yeye atangazwe hata kama kashindwa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Yeye ni muungwana anayeamini katika demokrasia. Yeye ni muungwana anayeamini katika utawala wa sheria. Yeye ni muungwana anayeamini nchi hii ina wenyewe ambao ni Wazanzibari na wao ndio wenye maamuzi siku ya kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini nawasikia pia wanasema, oh, safari hii vijana na waachieni, nyinyi vijana na waachieni. Unawaachia nini? Unawaachia vijana nini? Na vijana wa Zanzibar mimi nawatizameni. Nawatizameni. Huyu Shaibu huyu aliyeshindwa kuyafanya hayo anayotaka myafanye nini kwenye ujana wake, anataka nyinyi myafanye sasa, na wasikitikieni. Yeye alikuwa kijana hakuyafanya. Leo jua limezama, anataka nyinyi mtumie ujana wenu kuyafanya hayo. Nataka niwaambieni, mkiyafanya mtapishana na gari ya mshahara. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Alishapigana vita zake zilimshinda. Vijana wa Zanzibar, piganeni vita zenu, msiingie kwenye vita msiojua asili yake. Vita ya vijana wa Zanzibar kwa sasa ni ajira. Vita ya vijana wa Zanzibar sasa ni fursa, namna ya kutumia rasilimali zao kwa maendeleo yao, namna ya kunufaika na bajeti inayopitishwa na serikali yao, namna ya kuona sheria za nchi zinatungwa kwa maslahi yao, namna ya kuona wanaendelea kutambulika ndani ya nchi yao na nje ya mipaka ya nchi yao. Haya ni mahitaji ya vijana wa Zanzibar, sio mahitaji ya kutangulizwa mbele kwa ajili ya vita ya mtu mmoja.
Naomba niwaambie kwamba wanawake wote wa wilaya hii ya Dimani, basi nitakuwa mimi ni mwakilishi wao kupitia majimbo yao yote, na nimefanya nao kazi. Hichi ni kipindi cha pili tunachokwenda nacho. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa wilaya ya Dimani, lakini wananchi wote kwa jumla, kura zenu zote za ndio mukipe Chama cha Mapinduzi, kuanzia uraisi pamoja na ubunge na uwakilishi pamoja na madiwani wetu wote.
Ni mgombea uwakilishi wa jimbo la Fuoni. Nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima kuombea kura mgombea wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli. Kura mtampa? Pia nachukua nafasi hii kumwombea kura mgombea wetu wa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kura mtampa? Pia tunaombea kura wabunge wote, wawakilishi wote na madiwani wote.
Nawaombea viongozi watano kura watiliwe za Chama cha Mapinduzi. Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Wa pili rais wa Zanzibar, wa tatu mimi mwenyewe mbunge, wa nne wawakilishi na watano madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu ya Zanzibar.
Kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, na kuombeni sana tumpigie kura Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, tumpigie kura kwa wingi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tuwapigie kura wabunge wote, wawakilishi wote na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Nipo hapa kwa ajili ya kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Pia anamwombea kura Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naombea kura madiwani wote wa jimbo letu la Pangawe. Pamoja na yote hayo, najiombea kura mimi Haji Amur Haji Pera.
Naomba kila mwana CCM mara hii ahakikishe anakwenda kupigia kura chama cha CCM, anampigia kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anampigia kura Rais wa Jamhuri mteule kwa tiketi ya CCM, Rais wa Jamhuri ya Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Lakini kwa kipekee kabisa mnawapigia kura wa mbunge na mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe ambapo leo hafla hii inafanyika. CCM oye!
Kwanza najiombea kura na mimi mwenyewe. Vijana wenzangu, hususan vijana wa wilaya hii ya Dimani, niwaombeni sana. Hili ni la kwetu sisi vijana. Twende tukakichagua Chama cha Mapinduzi katika majimbo yetu. Asubuhi mapema twende tukahakikishe ushindi wa Chama cha Mapinduzi umepatikana. Nawashukuruni sana.